Nilipata taarifa ya kuandaa wafanyabiashara katika wilaya yako, na kama vile ambavyo uliahidi kupitia kikao cha tarehe 27 mwezi wa 7 kamati ya ushauri ya kodi wilaya kwamba unahitaji kukutana na wafanyabiashara, una mawazo, lakini pia uliomba ushare hayo mawazo na wafanyabiashara ili kuona hali halisi ya maendeleo katika wilaya yako. Kwa ujumla, nilipokea ile hoja kupitia kile kikao, lakini pia niliona muda sio mrefu umeweza kutoa taarifa kwangu ni kuandalie vikao viwili vya wafanyabiashara, kwa maana halmashauri ya Newala mjini pamoja na halmashauri ya wilaya ambayo makao makuu yake ni pale Kitangali mjini, na nimefanya hivyo. Mwanzo tulikuwa tumeandaa tarehe 12 kwa 13, lakini kwa sababu tulikuwa na kikao kingine mkoani, hitimisho ya waziri ambaye nami pia uliniarifu nishiriki kwenye ziara ya mheshimiwa waziri juzi. Nikushukuru sana kupitia wafanyabiashara kwamba tumepata hiyo heshima. Hebu tumpigie makofi mheshimiwa wetu mkuu. Lakini hakuishia hapo, ofisi yako pia ikaniarifu kwamba ninahitajika kwenda kwenye majumuisho ya mheshimiwa waziri pale mkoani, na ndugu zangu nimefanya hivyo. Jana tarehe 12 nilikuwepo mkoani na nimerudi hapa saa 3 usiku. Nashukuru katika watu waliowasilisha hoja mbele ya waziri, katika watu 15 walioongea mbele ya waziri, mimi nilikuwa mtu wa tatu. Ninaamini nimewakilisha vizuri na tutarajie kupata majibu kutoka kwa mheshimiwa waziri, na nilimuomba, nilifikisha salamu zenu kwamba afanye ziara wilaya kwa wilaya, kwa sababu hii ilikuwa ziara maalum. Wengi wenu mlikuwa mnalalamika, waziri mwenye dhamana ya biashara iweje anazunguka kwenye wizara zingine, lakini ile ilikuwa ni kazi maalum, na ndio maana ilipofikia mwisho akasema hapana, hebu nikutane na watu wa idara yangu. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa DC kwa kunisaidia hayo yote ambayo hata yale ya juzi kujiandaa kwenda kule jana sikuwa nayajua. Mheshimiwa DC, hao waliopo mbele yako ni wafanyabiashara, na kama vile ulivyoomba kwamba uongee nao, una uzoefu wa vikao vya hapa mjini, umekuwa mara nyingi unaniarifu na tumekuwa tunaongea tofauti ya halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya. Utakachokikuta kesho ni tofauti na hiki, lakini nikupe nguvu tu kwamba inawezekana yale mabadiliko, kwa sababu hamasa niliifanya kubwa sana kupitia Radio Newala na vyombo vingine vya habari. Ilipotokea haya mabadiliko, inawezekana taarifa ya mabadiliko haikufika na hata ile kusogeza mbele kwa siku moja, labda taarifa haikufika. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, naomba ujiridhishe kwamba hao waliopo watakuwa mabalozi wazuri, kwa sababu lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja. Ruksa itakapotokea majadiliano, hiki ni kikao cha majadiliano ndugu zangu, wala hakikusudii kwamba kuna mtu anapelekwa kitimoto au anapelekwa kwenye mashtaka. Hapana, yako mambo ya msingi. Mheshimiwa DC mtamsikia atakapoongoza ni nini ameitisha hiki kikao, lakini sehemu kubwa tunaomba kama kweli una nia njema ya kufanya biashara kwenye wilaya ya Newala, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametenga muda, ameita kamati ya ulinzi na usalama, ameleta wakuu wa taasisi na vitengo, alafu usiseme hapa, utegemee useme pembeni. Kwa kweli nitakushangaa sana. Hebu leo tuseme hapa, tujiridhishe mawazo yetu yamewasilisha, ili yaweze kuchukuliwa yapate majibu hapa, ili tuitengeneze wilaya yetu ya Newala, tusonge mbele kibiashara. Sio vyema kuzungumza nje ya vikao. Vikao mnaarifiwa, viongozi wetu wanatenga muda kuja kusikiliza kero zetu, lakini hatuwezi kuhudhuria.
Lakini uwezo wa kusema vijiweni tunao. Nafikiri kwa dunia hii tuliokuwa nayo, ndugu zangu, kusema vijiweni haitusaidii, wala mkuu wa wilaya hawezi kuwa na taarifa. Hiki alichokifanya leo ndio kitakachotusaidia. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tuitumie nafasi vizuri, tuone heshima leo na fursa aliyotupatia Mheshimiwa mkuu wa wilaya iwe muhimu sana, ili kikao chetu kiende vizuri na kusudio la Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya lifikie malengo aliyojiwekea, kwa sababu yeye mwenyewe kuna malengo amejiwekea, ndio maana akakubali kwamba kuwepo na kikao hiki. Ndugu zangu, mimi nilikuwa natoa dira tu ya kikao.